Wewe kuja ukae chini.
Tupate tulikuwa tunaongea hivyo vyote na high record.
Ati daima Kenya nchi tunayoipenda, na ukipenda Kenya, Kenya
Daima Kenya nchi yetu. Daima.
Na hiyo kelele yote.
tunayoipenda Kenya. Wacha nikwambie kitu ya maana, kitu ya maana hapa katikati unaweza fanya vitu zenye unataka.
Daima. Daima.
Kitu ya maana ni hiyo
Kenya ni
Daima.
daima Kenya tunayoipenda,
daima.
Daima.
daima Kenya nchi tunayoipenda, na ukijiita Mkenya lazima uwe
Daima.
Achia hapo, achia hapo.
Lazima uwe Kenya nchi.
Achia hapo.
Hey, tunaweza form choir, ni vitu tuko serious.
By that tunaweza.
Hii ni wasted talent.
Sijui mbona watu wa RGC wonangi hizi sauti.
Hey, vani. Hey.
Hebu imba line moja.
Wakina Bilali.
Kwanza Bilali tumeonana naye tu sahi.
By that, before we start, let me make it official. Tuende sasa.
Yani you want to be dark and also see darkness.
So
Lakini wewe uko na shida eh.
Yeah.
Meka wale watu wenye tukionanga tunaanzanga tu kuweka simu vizuri.
Ama mtu wa welding. Lakini sawa tu either way. Tumani bora uko hai.
Yeah.
Haya.
Karibuni sana to the Take On Podcast. This is episode 12 and
Hey. Ni 12 kweli?
Tu discuss tukagree tu ni
mayuza tulisema viewers wata
na walisema kuna mwenye alicomment pale hivyo ni alisema ni 11 and I was right.
Ile ilikuwa 11.
And I was very right. Hata before we start, we want to thank the people who supported us on the previous podcast. Bana, you people are amazing.
Hey, it was mad. Mad,
We love you so
Ilikuwa
mad, mad.
much.
crazy.
Continue supporting us. We'll continue dropping amazing contents. Alafu pia kuna topic unataka to discuss pia unaweza andika hapo chini tuta discuss. Kwani iko nini?
tuta discuss. But ni ukweli wase mlitusupport sana.
Mbaya, mbaya, mbaya kabisa. Yaani tu nice.
Leo nimeamua kuwa mpole, muongee tu.
It was very engaging. It was very engaging. Tuliona comments zenyu. Mike, kuna mtu alisema sijui Mike amekuwa single for 3 years.
Ai, wapi? Wapi?
Mlikata siko single for 3 years, sawa?
Nani?
Tutaacha
Sasa
Unajua unaangalia mtu ni mgani ndo amekaa single for 3 years.
kuaddress. Tutaacha kuaddress. Tutaacha kuaddress story ya Mike kwa kila podcast. It's not that important.
Bana. Na I'm important lakini you don't have to say it.
He's not that important.
I am very important. Do you know maybe people watch this podcast because of me. Apart from you now, maybe me sasa.
Unataka kusema hao viewers wote wanakuchingi ndo kuone one Madrid, waone venye
Na Manu,
Man.
ume style dread.
Muna.
Hata siongei.
Sidhani kama mna mtu anaweza kuona mna.
Siongei.
Huo ni hadi venye Mike ame style hizo Madrid.
Wapi? Oh, ulisikia last time.
But imagine siku style nive nilala nikaamka tu hivi nikaona ziko sawa nikaenda hivi. On a serious note.
Ameweka hivyo Madrid na anasema yeye ni Chris Brown.
Wow, okay.
Sasa mimi sinanga kioo. Unajua mimi sasa sinanga kioo kwangu. Sasa naamkanga tu venye.
Mwanaume mzima unataka kuweka kioo ya nini?
Na hadi ningeshangaa, hadi ningejishangaa ni.
Gay vibe.
Mara
Sasa ndo
Gay
ningekuchapa saa hii.
tunashangaa mbona unaleta hiyo story ya kioo tena.
vibe.
Mimi siwezi weka kioo naangalianga ID asubuhi.
Ukishaona ID uko sawa unatoka.
Ati ID.
Ati tu unapata mwanaume
Ui.
Si ndio?
amejisimamisha kwa kioo anajipaka mafuta. Uko
Shenzi
Sasa
sawa tu.
kabisa.
ukiingia kwa relationship hata mtu akiona ID yako mnaachana. Jua. Mimi nakwambia yangu inachoma. Huyo mtu mwenye ako hapa hata sijui ni nani. I was young and stupid.
Unajua ID
Nikaenda tu nikapose nikamwambia nipigeni hiyo picha.
na mbongo usismile.
Kwanza nilikuwa na kamwizi.
Kuna mwingine anakushikanga, unaweza dhania azini unatukanga nikaa uko kwa sanduku.
Usismile.
Bana, bana, bana. Alafu wanakuanga na hasira watu, wanakuanga na hasira, unashindwa kaa hivi. Ya kuweka shapiga picha.
Unashindwa ni
Kaa hivi. Eh, bana.
Hao watu wanakuaga
ID ni yangu na nakasirika.
ni kama wamekosewa.
kama amekosewa na bibi alafu analeta kwa kazi. Ndugu yangu,
Bana.
Kama mile
pale uko kazi.
Lakini kusema tu kweli.
time nilienda kuchukua ID kuna msali, si kuna hizo fingerprints zenye unawekwa hizo hiyo stuff ya black ndo sasa waweke fingerprints kwa hizo papers. Sasa akaanza kupanguza hiyo nini kwa ukuta. Hiyo room iliwaka, yani au wase wote wenye wanafanya kazi kwa hiyo room au ma agents au walikasirika. Yani hadi wakaanza kuongelelea huyo kijana. Ati yani hadi kwako unafanyanga tu hiyo.
Si unafanya tu. Unajua kwako ni kwako tu.
Lakini kitu nimerealize
Hadi kwenyu yani ukiwa tu na uchafu unapaka tu.
Lakini mimi siwezi tukanwa shule alafu nikuje kwako unipe ID unitusi.
Mi huwezi.
watu hutusiana.
Hiyo nayo huwezi.
Wacha nikwambie.
angalia and ebu do this research. Everybody who works in an office anakuwa tu na hasira.
Si ni
Si uongo.
Everyone.
kama requirement ya kufanya hiyo kazi ni
Hawa wasee wanakuanga na identity
Nikaa
kukuwa na hasira.
crisis.
naambiwa ukipelekanga CV unaulizwa na sura yako inakaaje.
How angry can you be?
We hii sura yako si hasira ndugu yangu, toka.
Yani, hey, especially government offices wanakuanga na moods, wako na hasira.
Yeah.
Yani bana, kama upendi kazi yako wachana nayo bana.
Nakwambia watu wanafanya kazi kwa serikali wanakuanga na identity crisis, self-esteem issues. Hizo mashida zote. Kwanza huyo mtu ukijaribu kumwambia na hiyo eyebrow yako inakaa vibaya, atakukasirikia.
So
Anaweza kosa ushaipigwa, anaweza kupiga picha ya ID ukieni kama uko hivi. Na ulikuwa straight.
Bana.
mimi kama mimi si nili experience as in hao wa government wanakuanga hivyo tu.
I think
Mimi si nilienda nilipotezanga ID saa kwenda kurenew.
Hapo ndo ngori tena.
Actually hata ni bahati nilirenew before waweke hizo charges. So sijui kama walizidrop hizo charges mpya, sijui kurenew ID,
Hey.
1000 kurenew.
2000 and 1000.
Only 2000.
Ngiri mbili sasa.
sijui 1000, sijui kuapply
Oh. It is that bad.
Kuapply ni thao 2000 kurenew.
2000, 2000 kurenew.
That makes sense.
It was that bad. Huh.
Because if you are a woman and you're dating someone who cannot give you 2,000 to replace your ID,
No.
Kwani umekuja
that man.
No, no, no.
nikupe pesa ya kureplace ID ama nimekuja
No, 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 no. Story ya ID ni ya baba yako na wewe. Usiingize relationship hapo tafadhali. Your
See, what do you
hapo?
father should work on your ID.
Si relationship unaleta stories za ID tena.
wewe ikipotea unanilipia.
Na kulipia mbona?
No, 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 no.
Kama huwezi nilipia uachane na mimi.
Kwani ni mimi ndo
In fact people,
Am I your father?
Sasa kitu 2K urgently.
nilipotezeanga ID?
Nataka 2K ya ID. Na ni urgent.
But not
Wacha nikuambie, ukiniambia umpoteza ID it means you are careless.
Hiyo ni yenyu.
Huyo siwezi date.
Yeah.
I don't want to date careless people.
Sasa tutakuwa
Maintain your ID.
Nimekumbuka.
utapoteza hadi mtoto.
Utapoteza mtoto bana.
Nimekumbuka.
useme uweke bwana responsibility.
Hata utasahau mimi ni boyfriend yako. Wewe uko na amnesia bana.
Nimekumbuka ile mimi ilikuwa inasema ati udem alibianga sijui baba yake pesa akanipatia nifungue biashara na sasa anataka nimuoe. Hata wewe unaweza wa mwizi.
Make sense.
Lakini hiyo na ina make sense.
Yeah, hiyo make sense.
Mimi naweza kuoa.
Ah, ah, ah.
Utaibiwa.
Hata kuibia babake pia afungue business.
Nimefunguliwa. Ameibia baba, ameibia babako, baba yake ndo akuletee.
These things.
Auoni hapo?
We muoe pia kuibia peleke babake. Unajua kitu inakuanga 50-50.
Sasa hapo ndo mali.
Usicheze na wasichana.
Alafu laana.
Mcheza na watu wenye waliongea na
Ama laana ishikangi mtu amevaa nguo.
asidhani.
Of course, in fact, huwezi laani mtu kama umevaa nguo.
Okay.
Ukitaka ulaani mtu vaa kaa tu uchi.
Sasa ukitaka kunilaani toa nguo itanishika proper.
Chukua tu nguo eh. Hiyo ndo laana mzuri.
Lakini ukinilaani hivi haiwezi.
Eh. Eh.
So back to your story. Back to your story ya hawa wase wenye hawa wase wa government offices. Sasa nilikuwa nampea sasa ID namba yangu. Nikaanza kumsomea. Sasa mimi ni ule like ninamtajia namba ana nini? Ana naona akizikiin. So nikasleki juu sasa haja nini? Haja key in the next. Sijui alikuwa amekasirika nini. Na before mimi ule mwenye alikuwa as in, anapiga tu story na hao mawakazi wengine wako kando yake. Sijui mimi aliona nini kwangu. Namwambia namba akaeka. So ile sasa yenye ina load akishamaliza kuweka ndo namsomea, akakasirika tu out of nowhere. Anasema ati sasa unangoja nini? Unangoja nini wewe? Alikuwa mama kwanza. Aki alinibo.
That's a good example of the government does not care about the people. Kuanzia tu huku chini, mtu yote they don't care about the masses.
Sasa Emmanuel alimkosea nini?
Kienda nilimkosea nini?
Na Emmanuel hata hawezi once.
Ama nilikuwa na kafiti so ikamuuma.
Na maybe ulikuwa fanana na ex wake, unajua alikuwa msichana.
Mama mkubwa sana.
Mama, maybe ulikuwa fanana na ex wake.
Mama mkubwa nikaa alikuwa na
Unamaanisha
Kama kijana anasumbua msichana wake.
Bas, unajua mama ushikanga tu, ushika vitu kwa roho.
grudge tu.
Grudge.
As
So
yani out of nowhere.
in si tu wa mama, si hata wa mama, as in wanakuanga na ile yenyewe mtu anaweza kosea last year na ilete hata leo.
anaweza toa grudge Timbuktu alete hapa Kenya. Anaweza Hey, wacha sija
As in si tu wa mama hadi wasichana tu.
Kwa kitambo.
like the female gender.
Hey, sijua.
Unaweza kuwa mna date, mnalala hivi usiku unasikia umelala unasikia kofi tu ta. 10 years ago sijui niliona hiyo message yako, ile message sijui ya Shiro. Shiro ni nani? Unashindwa, what are you saying? On a serious note, dem anaweza story from hata 5 years ago.
Mi mama
Na mkuje tu siku moja na akustue.
naweza kumbuka kuna time Mokoro alikuwa ananiwekea tu. As in kuna tu makosa moja nilifanya ilimkasirishanga zaidi. Alinitolea makosa, sijui anakuanga ameziweka kwa draw. Sasa alinitolea kuanzia last year but one. Alafu unajua nakuchapa kikwambia hizo makosa. Siku ile.
Anakuambia tu
Alafu sasa the worst thing ni anakuchapa na sentence moja.
Siku ile ulikuwa hadi sa inabidi unamsaidia.
Sentensi moja umepigwa vitu 10.
Inabidi ya kuchapia unamsaidia.
Like
Siku ile
after one word kiboko. Siku ile ulienda.
inabidi siku ile nilienda.
Unabidi tu sasa, siku nilienda.
Joseph ulisaidia.
Lakini understanding ladies is the most difficult thing. I don't think even ladies understand ladies.
Hey. Hey.
I think Monica should help us on that.
Monica, what can you tell us? Si ni kweli? Not even ladies can understand a lady.
Unajua wasichana wanakuanga na mambo. Personally, mi sina sister. So sijui kukaa na wasichana.
Ah.
That's one thing. Mi sijui honestly.
Una rafiki wasichana?
Rafiki yangu msichana ni gangster. Hata yeye amezaliwa peke yake kwao. Sasa ni two people with mental health issues.
Mimi but mimi we sasa we umezaliwa, umesema una sister. Mimi nimezaliwa kwa familia sina brother. So mimi nimeishi na ma sisters.
Hey.
So hizo We
Hey. How did you survive? Juu mimi niko na sister moja na venye ananikimbiza kwa hii maisha.
mimi nakwambia na kwa
Wacha nikwambie, mimi hata brother yangu kidevu.
Hey.
wa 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 wa.
We.
Hey.
Mimi
Hizo mambo za ati oh, nikwambia. Kwanza yeye hapendangi kuambiwa, ni ule mtu mwenye anakushautia shautia hapo.
brother.
Mimi ni baby girl, sifai kushautiwa. Wewe sijui unakuanga aje. Kofi.
Hey. Hey.
Mi nadhaningi ni vice versa.
Alafu hiyo unaenda alafu sasa hiyo hasira yenye amekupatia unaenda kutolea sasa chali yako. Sasa unamkasirikia
Wow.
Ndio maana
siku 4.
Ndo tunaombe.
tunaumia kwa hii maisha. Ndio maana tunaumia.
Oh.
Ah.
Kumbe inatoka ngapo?
Umekasirika siku
Yo.
Nashindwanga mbona tunaumianga tu, kumbe ni ndugu yako akukosea alafu unatuletea.
Kumbe inatoka ngapo? Ah. Ai, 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 ai.
So Mike, kujibu hiyo swali hiyo ku understand ladies, it's very hard to understand ladies juu we mmeamka tu siku moja amekukasirikia tu. As in out of nowhere.
Exactly.
Coach TV anataka coach TV, unataka coach kitu, anakasirikiana hapo. Aya, mara anakuambia tu kitu, unamwambia mi sidai kufanya, amekukasirikia.
Unapumua vibaya.
The next, let's say mumekuwa tu na siku mbaya, like let's say it's in the morning, evening anakuja kuambia, "By the way, Manu, ebu angalia, ebu acha nikuonyeshe picha ingine hapa, ninakaa aje, hii hairstyle yangu iko aje?"
As in hata
Wewe hutaki story zake.
I think
afadhali huyo na mwenye ako na mimba.
Yeah?
Mwenye ako na mimba, msichana mwenye ako na mimba, ogopa ndugu yangu.
Na bado uko na experience, eh?
Hapo naye niko na experience. Hapo niko na experience.
we
Hiyo siwezi kudanganya.
Experience aje sasa? Like, are you on the receiving end ama
Ndugu yangu na wasichana wako na mimba ogopa.
Eh.
Kuna time tu hataki kukuona. Ushaisikia msichana anakuambia usioge, anapenda hiyo harufu yenye una.
Ai. That's a good lady.
Aje sasa? Okay, mi sijaelewa hiyo nini. Hebu rudi hapo utuelezee further.
Huyo anakusaidia samani.
that is wild.
Wacha nikuambie kitu moja. Kuoga si mbaya. But sasa kufunzwa kuoga ndio mbaya, especially for a man. Unajua utakubaliana na mimi, lakini this is na wacha nikwambie siri ya wanaume. No man loves no, hakuna mwanaume hupenda bafu. Sijasema kuna mwanaume, sijasema wapendi kuoga.
Ah,
Si uongo, uko sawa, uko sawa.
Nimesema wapendi bafu. Kuna difference ya bafu na kuoga. Sawa?
Mtu anaweza oga kwa nyumba.
Naweza kwa nyumba, kwa swimming pool, but bafu nakwambia hiyo room uko too disgusting.
Ampendi the Frog's Kingdom.
We do not love that thing. Oh, but iko itoka.
Ina depend na maybe mi naweza apply maybe na nini ya high school. Hiyo point naweza apply nikiwa high school. Hiyo ndo sikuwa na, lakini
Uko unapenda.
sijui ni juu ya maji ama
Shida si maji, shida ni bafu.
Shida si maji.
Shida
Ai, hapana.
shida ni bafu.
ni
Hata high school
Shida ni bafu.
au ka room tu.
yenyewe, unajua high school.
Kwanza ukiingianga, wacha kwanza ushaipata, by the way, ukijipata una stay place bafu iko hii design, unateseka. As in ukiinama huku nyuma inajishika na hii ukuta. Unateseka ndugu yangu.
Bye. Ushajua kwanza umetoa nguo
Alafu hiyo wall iko na stains tu mbaya.
Bas.
alafu ni baridi.
Ai, I mean.
Ushajua hata ni baridi. Ukina ushaogopa yani. Unatoka ushaogopa maji. Unajua.
Nasikianga bro yangu akisema kuna time shawahi kuwa inadu. So bro yangu alikuwa anaingia kwa bafu anasema mkisikia nduru mjue hiyo maji ishafika kwa mgongo.
Serious. No man.
By the si uongo. Ndio hii maji itoke tu.
Sisi eh.
Yaani as in hizi trials zinakuanga mingi.
Hey, buda hiyo ni kazi ngumu. Wacha nikwambie, ushaona mwanaume hapendi swimo?
Ni kazi ngumu.
Hakuna, si ndio? Si nendanga swimo.
Hakuna.
But iko mtu hapendi swimo.
Mbona tu siku kwa bafu? Nani huyo?
Ai.
Okay, iko mimi najua I know one.
Hey.
And it's out of ni naweza sema maybe ni Yeah.
Kuna wase wapendi nini.
Yeah.
Or
Fear of drowning.
Oh.
Hata kama hujui kuswim, kuna ile tu kwenda kuruka ndani ya maji tu.
Kucheza cheza tu, kuruka ndani ya maji.
Hapana. For a man it's actually embarrassing.
As in, hakuna.
Ah, si embarrassing.
Mimi sijui kuswim na
Unaweza enda
So
naendanga.
upatane na mwanaume anatembea kwa maji na
So unajifanya unajua kuswim but hauswim, unatembea tu kwa maji.
Unashikilia tu zile chuma alafu unachapa mguu.
Ni kama una squat, maji nakufikishia hapa alafu unajifanya una swim.
Kwanza mwanaume unajua kuswim aje?
Mimi nakwambia, acha nikwambie.
Kuna venye tu na safisha rada tu.
Mtu yote anajua kuswim, hiyo ni show off. Kama ile lazima Mungu angetuumba na gills na fins. Sawa?
Na tails.
Hiyo ni kelele ya watu tafadhali. Mimi sijui kuswim na mtu hawezi niambia kitu.
Mungu angefanya tukue mermaid.
Tungekuwa mama.
Yeah.
Mama.
Mimi bana mtu hawezi niambia anajua kuswim.
Ingekuwa nini ukiingia kwa maji una change?
Hiyo ni kelele ya kujiekea.
Hiyo ni kierere tu uko nayo.
Show.
Mungu alijua you will walk on land, wewe unajiekea
Show off.
But sasa kama mtu anajua kuswim, si acha tu aji nice tu akiswim.
kwa maji. Na sichekelee mwenye hajui kuswim.
Hakuna show.
Mungu angetupatia ability ya kubreathe ndani ya maji.
Hatujasema, lakini hiyo ni show off.
Bas.
Bas.
Eh?
Swimming ni show off by the way, mtu hawezi niambia kitu. I do not know how to swim. I don't care. Mtu kwa maji anyway. Of course kuna swimming pool, so
Kunaweza kuwa na aspect ya kushow off, lakini sasa kama mtu anajua kuswim, si acha tu aswim. Maybe agenda yake si ati ana show off, anajibamba tu kwa maji.
Yeah, ukiingia kwa maji
exactly.
Maybe
unajifanya unajua kuswim, hiyo ni show off.
Exactly.
Na kwa mwanaume mwenye anajifanya hivyo, wewe si mwanaume.
Unless
hata area asiende swimming ama
Ai.
Naenda swimo kufanya.
sasa unakujaje kuringia mtu ati unajua kuswim surely?
aende tu angalie watu wakiswim maybe.
Hata it makes sense. Ati najua kuswim. Okay, so what?
Unajua hata tuliambiwa hizi swimo tunafaa tuko tunaenda kwa ocean. Sawa? Enda ocean ujaribu kuswim huko.
Ati mwanaume anaswim kwa swimming pool pia.
Swimming pool hii ni ya
Wacha
Si vitu za wasichana.
wasichana.
hapana, akiacheni.
Swim kwa ocean ukufe kama mwanaume, die like a man.
Si.
Patana na shark huko.
Unajua vile kwa ocean unapigangwa na hizo waves hadi unakasirika.
No, that's a man.
That is a man. That is a real man.
Zinakupeleka peleka hivi, zina
That's
Ndio
karibu dedi.
Mse mwenye anajifanya unajichocha hapa kwa swimming pool.
maana kuna unasikianga wasee husemanga example why men don't live longer than women because of taking risks.
Yeah.
Yeah, why would you live longer? Why would you want to live longer? Now, okay, for example, like on a serious, that, no, that, in fact, that's a good topic. Why would a man live longer than a lady? Why? Umama umshana akikufa utalea watoto. Bana, kufeni mapema bana. Take risk as a man. Sasa ni hakuna reason ya kuishi
But unajua by that nilikuja
So huwezi expect ku live longer.
Eh?
kunotice
Huwezi.
Not longer than my wife.
Mike, nilikam kunotice kitu moja ni ati unaona ile time yenye utaget like kama uko na mtoi.
Eh? Eh.
Unaona hata kama ulikuwa unateka risk aje, unakuja kuacha ndugu yangu.
Ah, wewe jiongelele. Mimi siwezi aje.
You're living for that child.
Unakujanga kuacha hiyo juu unapiganga hesabu kama uyuko itakuwaje.
Alafu tuseme uko na baby mama mdramatic.
Bas.
We.
Mi mzee wangu alikuwa ananiambia, yeye alikuwa mzee wa kutake risk vibaya sana.
Acha nikwambie. Eh.
Lakini ile siku yenye alikuja kupata familia, alisema yes.
Acha nikwambie, like this is the reality, hata kama tuna escape. Like there's a higher probability ya lady to live longer than a man. It's very high.
Hiyo ni ukweli.
Whether you are the most careful man or not. Sawa sawa. Wanaume ni sina inakwanga tu wetu kuja maliza purpose yako ya yenye unafaa then toka. Sawa sawa. Because acha nikwambie the ladies, because I think hata nature inajua ladies they can take care of things. Sawa. Sisi we can provide, but taking care is another thing.
Lakini kuna wengine tu wajinga, hawana akili.
Hao ni wale wana akili, lakini sasa most wako na akili.
Wasichana wananga akili. What do you mean wengine?
Kwa hivyo hauna akili.
Mi sijasema mimi.
Hajasema wote.
Actually sijasema mimi.
Hajasema, amesema tu wasichana.
Unajua
Yeah, so
Lakini siweni.
unafikiria watu wasichana.
Hawana akili.
Mi unajua sina sister, so nimesema tu sijuangi kukaa na wasichana. Si ati in terms of najua nikikaa na huyu ndakaa naye hivi. I have a friend of mine. She nimegrow naye literally kutoka tukiwa watoi. But naweza kwambia mi na yeye tuna arguingi, lakini hakuna mwenye ako willing ku let go of hiyo friendship ya 24 ama 23 years.
23 years.
Hakuna.
Friend for 23 years.
Hii inamaanisha mmekuwa
Si tumekuwa friend na boy like sahi ni sahi tunapiga miaka ngapi, Mike?
Kutoka 2019.
2019 hadi sahi. Na ameniboa, azina anakuwa amenichoka tu.
Mimi hadi sijai I mean hujai bamba in fact ni vile muko accommodate tu.
Like
Wacha nikwambie ni ati mimi
unajua
Mimi
sijai
as time goes,
huja
kupenda hata na dawa.
let me tell you something, but as time goes una realizing some people are in your life to actually make you grow. Yako kwa life yangu juu tukiwa watoi alikuwa na sasa vile nimegrow, siwezi mnini, siwezi acha kumwongelesha ama siwezi mfukuza ama siwezi fanya nini. She is normal and not normal, but she's very okay with the fact that we don't talk every day.
Aha.
But akinikujia ako na issues, amejam. Mi saa ingine nikimwendea nimemjamia, na si kitu imeanza sahii, ni kitu ilianza kitambo. Tulikuwa tunapatana chat Sunday, amenikosea, nimekasirika.
Eh.
Ye pia tumenyamaziana.
Mmenyamaziana.
Tunapatana hiyo Sunday ingine, hatuongeleshani. Mi ndo nimejam, hata nimefura. Sasa hivi venye tuko hivi, I think friendships zote, hata hiyo yenye mi niko nayo na yeye, inakwanga you give me, I give you. Hiyo ndo friendship sahii.
True.
If you're not bringing anything kwa hii table, just kaa kando.
Okay, huyu jamaa anakuanga hivyo, anaweza nipea ama nimpe. But anakuanga amenichoka tu as in, kwa hii maisha kama kuna
Mimi
Amekuchosha tu kwa maisha.
ni ati sijaimpenda hata na dawa.
wacha hivyo, mimi hata sije kupenda. Mimi jaribu ku accommodate. Sasa iko hivi. Check, by the way, unapo kuna story, by the way, kuna story nataka tuongelee leo and I think imenihappenia. Ishainihappenia. Kuna ushaona like okay, one day jana nilikuwa naongea na producer akaniambiaje, as a normal man should have more than alisema 20 ama 50 female friends.
Why?
Just friends, not girlfriend, just normal friends. Sasa
Girls who are friends.
50.
girls who are friends, like yeah, a good number of
50.
Ai, kwani what are these men on?
because I think maybe idea yake ilikuwa wanakupatia ile perspective ya the woman maybe mwenye utakuwa naye utakuwa umezoea, because I think a ladies give you, unajua as a man ukikaa na wanaume sana you will never understand ladies. Sasa because whatever men discuss about ladies not what ladies are sometimes, ndio? So the right people, ama the right people to know, kukufanya understand ladies ni ladies. Sasa so my question is this, or my observation is this. I have a female who is a friend. So
So useme tu a girlfriend.
girlfriend, mtu afikiri tuna date. We are not dating.
Juu a girlfriend is a girl who is a friend.
She's just a female. No.
Unaja na click.
I have a female who is a friend.
Unajua hii ya
So
A female who is a friend.
30 inaniudhi ati mbona ukwe na watu wote
sawa.
50.
Sashi.
Sasa
But
30.
30.
sime explain. So this the idea. So udem ni best yangu. Hata najua akiona hapa atanikasirikia, but still nimezoea. So iko hivi. The lady
Taking risk.
Ushasikia?
taking risk.
Taking risks.
Ushasikia?
Umezoewa. Hakuna kitu mbaya kama kuzoewa, by the way.
Ashakuzoea.
Huyu ni best yangu, we make up. So udem, like this a way, like these friends who are ladies, they feel entitled kwa friendship paka.
You make up.
Do you know, as a man sometimes we kama msee mwenye mko close sana na that relationship ya na date, akunanga ile stuff ya tia I have to go to check up on you every day. I have to like create time for you that we talk. We don't do that. Sasa but sasa mimi this friend of mine, she's that person, she's a lady of course. Kuna time nafikanga tena nikasirikia nashindwa, but na nini mbaya ati siku hizi you don't have time for me, nashindwa what are you saying?
Hey, you don't have time for me. Mimi niliambiwa
We amecatch
What
hiyo kitu.
feelings bwana.
are you saying?
Ndugu yangu nishaiambiwa hiyo kitu.
Ndio maana namwambia ni girlfriend tu.
And it's a friend.
Hapana, uongo.
No, not girlfriend. Girlfriend ina feeling kama huyu ni a friend who is a lady.
Inafeel kama
The
A
Oh, nafanya hivi.
funny thing.
friend who is a lady.
friend is a lady.
Fanya hivi. Enda mkae chini, usinikasirikie. Enda ukae chini, we na yeye, and you guys come up with what you guys feel for each other.
No, we don't feel we don't.
Because clearly that, hey, mi naweza kasirikia Manu juu hajaniongelesha siku mbili.
So muulize tu kama,
That's
so ende tu straight to the point, muulize.
Iko hawa wasichana wako.
no. Ladies do that. Unaweza.
Kuna mwingine ashainiambia hivyo.
Especially ladies, they feel ndio.
So hata si ati you don't have time for me. Niliambiwa siku no, na sijamuongelesha siku mbili peke yake ati
So ende tu straight to the point, mwambie
Exactly.
no days unanichukia.
Unajua
Na kuchukiaje?
especially unasema kwanza kwanza mimi siku hizi by the way, una mimi nakwanga job sawa?
Ati hujaniongelesha. Wewe uko mia tu.
Natoka job saa 4 usiku nafika home saa 5 nimechoka, si ndio? And I have to sleep, sawa? I don't talk to no one, sawa? Asubuhi hiyo asubuhi from hiyo time asubuhi mpaka saa 7 ndo nitoke home na kwa nimelala juu nimechoka, nimefika home late, sawa? So she's like, oh, siku hizi even you don't create time for me, we don't even talk. Like I'm like, wait, what are you?
You don't create time for me.
kwani are we dating?
Najiambia kwa brain like, wait, what are you
So muulize are we
Mi hata mi
saying?
dating?
We are not even dating.
mama yangu, mi hata mama yangu aje niuliza kama
Ati hujaipata time
Hadi mangu ajuangi venye malimuka. Unaona vitu kama hizo like
hata kukijua.
mkiwa kwa hao.
why?
Mi hata sijui mwisho kumuongelesha tuliongea lini.
I just want to ask you people, what extent friendship, that's kwa friendship, like what is the extent? Ama how far can we go tujue kuna boundary ya friendship hapa hivi?
Wewe huyu anakutaka.
Kuna boundary ya friendship?
No, huyu antaki.
No, there is a boundary
Anakutaka tu.
No, hatuko na hatumtaki.
for friendship. Because mimi,
Sasa
Sasa mimi nianze kuambia tu Mike, nowadays we don't have my time.
Ayo acha ujinga wewe ni mwanaume.
Wa!
Shenzi wewe. In fact, hiyo example hata ni mbaya tu. Inaka awkward.
Anakuuliza tu nowadays nianze kuambia tu
but mimi, okay, my best friend comes to me mad.
Bana.
Ni dem, but ni dem huyo. But ananikujanga kama amejam. Ati saa ingine nakupigianga simu. Najua atajam. Saa ingine nakupigianga simu, hata haushiki simu zangu, najaribu kukureverse call, hauna credit. Ati nataka kukuongelesha, na feel nataka mse wa kuongelesha, alafu naenda tu nalia, by the time unarudi niko sawa.
Uh-huh. Bas.
Ndio maana
mtu
What is that?
Mike alikuwa anasema tu wenyewe ladies you can't understand ladies.
akukuongelesha. But that is us men we need.
You mean ashindwe? Do you have a friend who is a lady, sindio? You have a friend who is a lady, sindio? Not a girl, a friend is a lady.
Kwanza hadi nimerelate to your story yako. Si niko na tu dem ananifanyaga hivyo.
Exactly, sindio? Why is this? Why is this? Why is this? Because if you're not dating, you have no right to demand anything from you. We are just friends.
Hadi wewe Alan huwezi kosa kufanya hivyo.
We talk when it's convenience. Inconvenient, sorry.
Mi nimefanya.
Alishafanyiwa huyu na akazoea.
Alifanyiwa amezoea.
Nishamzoea design yenye akishaanza ujinga na kata simu.
Eh.
Eh?
Eh?
Exactly.
But I think, okay.
Ikifika mahali, by the way, ikifika mahali unakata tu simu, as in we weka huko ufikirie venye utafikiria juu unapata huko job venye tu umesema huko job, si ndio?
Mimi, acha niseme my take on someone.
Hii si time, unajua kuna ile time yenyewe maybe uko na job, unacheki, so mlikuanga ile together, as in sina job mi, hakuna kitu ya maana nafanya, tupige tuende hadi window shopping nini nini, unacheki. So ile time yenye, na niko sure naona ataona ile time yenye niligetingi job, vitu zilichange, unaona, but niko job, so time yako sina, unaona. Ile time yenye tulikuwa tuende window shopping sina, we talk for long, tunaongea nini sahi?
We talk for long. It cannot happen.
Mnaongea for 1 hour watu hiyo time
We enda tu
I even talked to my boyfriend for 6 hours.
6 hours mkiambiana, hata 6 hours boyfriend
Boyfriend iko sawa. Boyfriend talk for 6 hours.
6 hours.
mnaambiana nini, Mike?
That guy
6 hours.
Anyway, yeah, let me speak.
Each hour iko na topic yake.
Uh-uh.
6 hours
I think ni vibes. We are obsessed.
mnaongeanga for 6 hours.
We are obsessed with each other.
mnaongea nini?
That guy has a company. Company like kampuni.
He's actually a businessman.
Oh, that makes sense. Ningekuwa imeandikwa ningeshindwa
Oh.
He's into business.
ningeshinda.
Oh yeah, of course.
Oh, that is nice.
So now listen, I'm giving my own point of view, like, yeah, my take on female friends na men that I'm actually with.
Your take on.
So mimi, when I'm with a guy, siwezi kubali akuwe na female friend ama female best friend.
Why?
Kwa nini unakuwa na female best friend? Am I a man?
Si hata best friend friend tu.
So that mean pia
Hata friend staki,
Hey.
hata sister, ni juu tu ni sister.
What if apate sister in Christ TV?
Otherwise, shukisha. Sister in
Sema
Hata sister in Christ.
so right now you don't have any male friend.
shukisha hiyo. A male friend.
You don't have.
I have you guys.
Now you are self-centered.
Yeah. Thank you.
That is not fair.
Alafu mtu wako asikuwe na female friend.
Mi ni cheesy. Yeah, wacha ufala. Mi ni cheesy.
Mbona uko
Hey, hey.
Manu knows, Manu anaweza kuambia.
self-centered? Why are you self-centered? Sasa you
There's this time we are me, my man, his friend, another friend, and we are talking and all. Tulikuja kupatana later on, alafu ananiambia ati the whole time tukiwa hapo hata hutaki niongeleshe huo dem, unataka tu nikuongeleshe.
Hey.
Wewe ni chizi.
Najua hata jam, lakini
Wewe ni chizi.
But si hivyo
no, like, kwa nini unamwongelesha?
Eh.
Akienda hivi kumwongelesha, babe.
zi, but na understand mademu kuanga
Akienda hivi kumwongelesha ni nini?
Aje.
What, wait.
What is the problem?
Me, I think I have the most respectful man.
What is the problem?
Me, he's very respectful. He's very, yeye ni mselfish na mimi. Like, yeye anajali vile mimi nda feel, si vile mimi nda feel towards yeye. Anajali sana vile mimi nda feel zile vitu zenye ananifanyia. Na haezi kubali kunifanyia kitu inikasirishe ama inifanye nikuwe uncomfortable. Personally, I'm an overthinker. Nikiona hata hiyo simu imepigwa saa 4 usiku utaniambia huo ni nani.
Hey.
Hey.
Simu zipigwe saa 2.
na
Saa 2 ndio mwisho.
Hey.
Kampuni ikinipigia simu saa 4 nisishike.
kama it's a
Ah, no, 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 no.
Safaricom. Inaweza kuwa
Safaricom
Nataka kuongea na Safaricom.
na Safaricom inanipigia. Eh?
Huyo nataka kuongea na Airtel.
ama Airtel imeamua kukupigia.
Ama Tatala.
Ama M-Pesa hadi. Oh, M-Pesa ikikupigia simu.
Atitala. Hao wanamalizanga kupiga simu 4.
No, wananga time.
Asitaki kujua wasikupigie simu.
Hey.
No, like, kwa nini wanampigia? Aya, yeye ana,
Si wanataka loan.
hata mwanaume.
hapana, yeye ana,
Siku hizi unachukua everywhere.
I think hata ukirekodiwa voice note, kuna vile unaweza, msee akikurekodia voice note unaweza sikia simu yake iki ring message ama call ama mimi nitakuuliza.
Uh-huh. Huh. Hey.
Kwa nini hiyo nani amekupigia simu ukinirekodia voice note? Alikuwa anataka nini?
Ai, hiyo itakuwa too much.
Eh. Unajua nakwanga mimi naye ni overthinker, nakwanga I'm selfish and it's very okay.
Kama what if ni notification ya game, ameambiwa arudi kwa game?
Imeingia tu.
It is not.
No, mimi na feel if I'm feeling something towards you, na the moment alikuja kwa life yangu ama mimi nilienda kwa life yake, there are things aliniambia me I want things done this way, and the same things mi nikamwambia I want these things done this way. So hiyo time yenye someone is calling you at that time, you're having female friends, you're talking to your female friends, akona namba ya my best friend, they don't talk. Mi niko na namba ya best friend wake, we don't talk. Juu ni weird, tunaambiana nini?
Hiyo naye ni weird.
It's weird.
Lakini mse wa nje si weird.
Ni weird. Kwa nini unamuongelesha?
Ah ah. Beste yangu tu.
Ongeeni, pigeni story, pigeni story, fanyeni nini, mkiplan kupatana, I'm meeting up with the boys. Oh, okay, enda. Lakini nikuja hivi nipate ni wasichana, I will leave that house in flames.
Si tunafanya nao kazi.
Listen, listen, acha nikuulize, let me.
Unaona wasichana wa Nairobi Gossip wanachomanga nyumba. Sijui kama naweza fanya hivyo. Lakini
Usifanye hivyo.
We?
Hey.
Unatishia watu. Listen, this is what I believe, eh.
Hey.
Unajua, mi one thing nasemanga when I'm in a relationship with someone, eh, hayuko jail. Sawa? And this person ako free kukua herself. Sasa because mi nafeelaje, when you are when naanza kudate ama nakukatia, inamaanishaje? I love you the way you are. You come, unakuja venye uko, that's what I liked about you. Sasa sisi sema tena, I only loved your feet ama one aspect of your life, nika over nini, over nika sikufikiria zingine, then hiyo ndio maisha, sikufanya my due diligence.
Yeah.
Sasa one thing I know, because mimi I know I have a female friend, sawa?
Uli like tu physical appearance.
Though ni ana wawili ama ni mmoja, I think ni mmoja ama wawili, I think we come from way back, so like, in fact hatujai date because hatujai fikiria kudate, because that is a friend and I'm mature enough to understand a friend is a friend from now to eternity.
Sema tu kama ni
Itaja change. That's the person I am. So
Udhani itafika point maybe mwanze
Mimi nimekuwa
kufikiria of dating?
haitaja, it will never.
na mafriend karibu watatu. Inafikanga mahali tunaingianga tu kwa relationship.
Then nyi hamjui kudefine
Sasa the funny thing ni ati ile
Ufikanga
hamjui kudefine relationship.
time tutakosana ni hivyo.
Shida ni wasikia, mi one thing I know, tukiagree ni friend, hiyo ni friend like forever. Hata hakuna siku nitajafikiria anything about.
Kwani relationships mna amwanzangi mkiwa friends?
Mimi nakuangaje kama najua nitakukatia, ina making hiyo effort at first ndio ujuange this is the way to go.
Mkijuana na msee mnajua.
Ndio ni friend zone kama siko ready, kama nakutaka unacheki, because I believe as long as tumeagree hii ni friendship, wacha ike friendship. Ndio hata ile siku nitapata msee, ata believe, atajua wenyewe hawa kama ata understand yenyewe this is just a friend. Hata mimi mwambiaje sasa tuko free because sina mtu. Sasa bali ile time unapata msee lazima uta fall back.
Kwani mkianza relationships amwanzangi unajua kuna point yako siget. As in unasema kama ni friends, si tunakuwa friends till eternity.
Uje kwa friend zone, kwa friend zone wewe.
Ah, sijai kuwa friend.
Ukianza kama friend zone utakuwa friend zone budara utaumia. Wewe na tu set the point, ambia tu msichana the
Sijai kuwa friend zone. As in
Mike ana advice.
Manu, acha nikwambie, it's better uanze kama friend zone.
No, Mike ana advice.
Sawa? Unaona ukianza kama friend zone ni ile design mtazoeana. Sawa?
Si ndio natry
Utajua.
Wewe understand friend zone wewe.
ku make na make ya my point.
Tulia, tulia nikwambie.
Wewe understand the word friend zone.
Utajua huyu anataka hivi, huyu anataka hivi, anafanya hivi, anajua hivi. Unaona? So that mkiingia kwa relationship, mkuona na mimi nakujua vizuri.
Buda ukikuwa friend zone buda huwezi kati yo dem, mimi nakwambia.
Si ndio? What if mumekuwa friends alafu dem
Atakuchukua tu kama fallback plan.
Full back plan.
akukatie?
Utakuwa fallback plan. Acha nikwambie, ukweli ama ni uongo Monica?
Mimi kati ya Charlie by the way.
Ah! Wewe twende.
Mungu akubariki. Iko sawa. Listen.
Unakatiaje chali?
Mbona unanijudge?
Aki waste time, aki
Mimi nikikutaka na kutaka.
Ah.
Na sasa venye
Did she die?
Nikikutaka na kutaka.
Listen.
ukikatia chali una make move ama unangoja chali ya make move?
Tuna make move sisi wote. Mimi sitajaribu hiyo ujinga kama the feeling is not mutual.
Hey. Ati mnangojeana,
No.
Hakuna mtu anatakanga ku rejection
mnangojeana.
Ushaikatia chali?
by the way.
And what happened?
Machali ingia box.
Ngoja.
Hakuna mchali kati Hakuna msichana, hakuna mchali
By the way, hakuna chali mwenye atoikata.
Hey, kwanza
kata dem.
Hakuna.
Bora wewe ni mrembo hakuna chali anaweza kata.
Ah, lakini kuna wengine wanakataanga.
Nani?
Nani? Mwanaume akakataa?
Unless kama wewe si mrembo, but as long as dem ni mrembo, hakuna mwanaume anaweza kata. Men don't say no.
Mike, acha
Hata ikose kuwa
No is for ladies.
nikwambie kumaanisha pride.
mrembo, hata kama si mrembo.
Achana na hao watu wawili.
Hata wacha nikwambie, hata kama si mrembo, Mike.
Men don't say no. Men, we do not say no.
Mwanaume ukisema no inamaanisha uko na akili yako ifunction
Hey,
unamaanisha
are you gay?
vizuri.
Acha nikwambie.
wanaosema no, there is something
There's
There's something wrong.
ameona.
something wrong with you.
Exactly.
There's something it's no.
Is that the guy's gay? Men do not say no to ladies.
No.
Acha nikwambie. No is for ladies.
Hata dem kama hajaiva.
Ah, kuna msichana hata mimi kama msichana nikikupata na yeye, ah, uongo.
What if dem hajaiva?
Hata nikiwa ulikuwa hapo na wacha.
Acha nikwambie. Hiyo mekuiva hiyo tu shida zenyu.
Hiyo kuiva tutakuivisha tu.
Hiyo shida.
So bwana
Hakuna standard ya beauty kwa hii world.
Hakuna. Wanasemanga beauty.
Is in the eyes of the beholder. Hakuna standard.
Bas.
So hakuna story ya mtu hajaiva.
But hata kama uko na sura mbaya na umenikatia, yes.
Men, kuna reason, kuna kitu umeona.
Hata kama niko na mtu mwingine, yes.
In fact umesolve ile struggle nitakuwa nayo kupata msichana. Listen, like this is the truth. Men do not say no to ladies. Take this to the bank. As long as umeona mwanaume amekubamba,
haizi sema no, lakini hatatafuta njia ya ku hata sema yes. As in, haizi sema no, atatafuta tu.
we don't say no. Kama akufeel, atakwambia maybe I have someone.
Man.
Atakwambia maybe I have someone.
Wewe unataka
Kama sikufeel nitasema tu yes, lakini saa zile kukuongelesha ndio
Ma
kuniambia madem wote, as in tu dem tu akikwambia, "Hey, by the way, mimi nimeona
mimi.
no.
Manzi anakaaje?
there is something will," Like
Ngoja anakaaje? Nilisema pia bado nilisema ngoja, pia bado nilisema
Mmesema looks hazibambi. Si mmesema looks hazibambi utamrudisha.
Look here, man. Look here, man.
ngoja, pia bado nilisema pia usikuwe mjinga utafute tu manzi sura mbaya, unajua wewe sura yako haiendani. Wewe mwenyewe unajua
Mike alisema beauty is in the sijui what.
Eyes of the beholder.
hawezi kuwa mweusi kama mimi alafu nitafute manzi tu mweusi.
Wacha.
Kwani asifikirie hadi mimi?
Hakuna shida, si kuna black beauty. Na kuna inner beauty.
Unajua shida ni venye mtoto atatoka.
Aki Mike hajaikosa reason ya kufanya kitu. I mean,
Mike, shida ni mtoto, shida si wewe. Shida si black beauty.
Nilikwambia acha story ya kusema ati wacha hii story ya kusema ati oh shida ni mtoto.
Ah, we.
Mtoto fight battle zako peke yake huko mbele. I don't even care. Hiyo ni vita zake, na ingiliaje vita zake.
inaisha.
Unajua akitoka akiwa mwanaume iko sawa, apigane vita zake.
Whatever venye anatoka ni shida yake.
Lakini akitoka unataka kuleta tu mtoto msichana umwangaishe tu kwa dunia.
Whoever lady angeiko nini?
Hakuna mtu mwenye anamtaka juu venye anakaa.
Kuna one thing I know, hakuna standard ya beauty.
Hakuna.
Like whoever is like ugly to my eyes might be beautiful to your eyes, which is the truth.
Angalia tu.
So unaona? So unaona sasa?
But
So beauty is
Hey.
wacha nikwambie.
relative.
Mike, do una mean kenye unasema?
100%.
Ah, uongo.
Si alikuwa anakuadvise. Hutaki advice yake?
What's an one thing I know, one thing I know is there is someone for everyone.
Wacha tusikie advice yake.
Hakuna.
There is always someone for everyone.
Hakuna.
Wacha nikwambie.
We toka imbe, toka tu hapo nje, tafuta tu kisirani yako
Si ndio kwambia there is someone for everyone. Wacha nikwambie kitu moja.
cha kusema tu naongoja.
Acha nikwambie kitu moja. Ushaonanga boy ona rika yetu sana hivi. We can date the most beautiful of ladies in the world. But the time unafika kusettle down, unasettle na msemo mwenyewe hata mtu hawezi fikiria.
Alafu kuje kuoa.
Mtu afikiri driver yako, kumbe ni bibi yako. So unaona
By the way, hiyo kitu ni ukweli. Hiyo kitu ni ukweli. There's a guy tumechop na yeye.
Exactly, that's what I'm saying.
Uboy tukiwa shule alikuwa na mamanzi yake. Ulikuwa unaona tu unawatamani tu. Alikuja kusettle up, manzi mwingine ako na tu vitu kwa uso, anakaa tu.
Exactly.
Azin anakaa tu yeye tu azin.
Exactly. Because this
Ati anakaa yeye.
hey, anakaa tu yeye, hakuna mtu mwingine kae. So iko hivi.
I feel embarrassed as a woman. You can't say that. Wewe sema kitu kaa hiyo.
Sa mwanamke
So
Msichana anakaa tu.
anakaa kama mwanaume.
you get my point.
Azin msichana anakaa tu yeye, azin unakaa tu wewe tu azin.
Anakaa yeye. O anakaa wewe.
Yeye tu.
What do you guys wait, what do you guys look for in women you want to settle down with?
Ako fearfully made.
Juu, he? Yenyewe ni ukweli.
Azin let me tell you something.
Me, I've seen people settling down with things. Hadi niko like, wow.
Exactly.
Hey.
Si unaona?
With the things.
Utapata ex wake na utapata ex wake alikuwa keki.
With things.
Exactly. Now you get my point. The beauty is relative.
Lakini hakuna vile utaacha mali uende mali na kasi
So
Kuna dogo
mali.
Iko
moja tu iko hapa.
Ai,
Kuna dogo moja tu iko
vile.
uongo.
hapa.
Iko vile.
Ati kuna dogo moja tu iko hapa ati love is blind.
Uongo.
Love is blind.
Ah, hiyo love itaona. Ah, bana.
Acha niwaambie kitu moja.
Itaona na itaona.
utaona.
Listen, acha niwaambie kitu moja hapa hivi, sawa? There's a difference between dating and settling down. Sawa sawa. When I'm going for dating, I will look at the face
Mbona mna settle down na vitu zinakaa vile zinataka?
because they give something that wenye tunataka wana.
Ama
Listen.
ni mzazi anasema
Unaweza kuwa
No.
ni mzazi ndo amerecommend.
mrembo but kuna hauna akili, lakini hapo tunaweza sort.
Exactly.
Hakuna msichana mrembo ako na akili.
Hata si akili.
Ayo.
Hakuna.
Tabia ni mbaya. For example,
Mimi si mrembo lakini hakuna.
Unaweza kuwa wewe si mrembo.
wewe ni mrembo. Listen. Wewe ni mrembo, hatuwezi danganyana.
Yeah.
So listen, acha niwaambie
Sawa.
For the podcast
ukweli.
Not
leo.
Acha niwaambie kitu moja, eh?
Kama wewe si mrembo ungekuwa hapa sahi.
Of course. We don't gamble here on this set.
I am taking that as a threat.
Hey.
I am taking that as a threat.
As a threat.
Unamaanisha nini?
Eh?
We just don't be.
Mnamaanisha ningekuwa nakaa vile nataka asingekuwa hapa.
Ah, unakuwa hapa ukifanya nini?
Ungetuma voice note. Listen. Nini, listen. One thing
Tungefanya ile Zoom call yenye ina video.
Ama tungekupe mask.
Tunataka tu sauti.
Tunakupe tu mask.
Zoom call hadi ama hizi Google Meet zenye uweki video, tunakuconnect hapo, tunasikia tu sauti.
Bas. Ukiona kwa hii podcast tuko na msichana na mve mask na macho ine.
Ujue hatuko sure na sura yake. Sorry, iko hivi. Nini? One thing I know ni when you,
Juna wasichana wengi wametamani kukuja hapa na wakujangi.
of course. So back to the topic, mimi believe aje.
Na wana watch tu.
Na wana watch tu.
Do you know that when
Hey, wanaume wako na kiburi Nairobi bwana.
yes, we are very precious.
Asi kiburi, ni reality tu.
We are precious. So mi wacha niwaambie kitu moja yenye maybe watu maybe mtaniambia huko vile mtajajua siku mtafika mahali mnafaa kuolewa ama kuoana. No. When it comes to getting married, when oh
Ah, kwa kuolewa usiweke, weka kuoa. Siwezi olewa na mtu anakaa vile anataka.
hey, unasema sura ni ya maana.
Uongo, silai. Hiyo ni laana.
Basi ndio hiyo ndio kenye tunasema, unasema tuko na kiburi. Si kiburi, ni reality.
So listen, so this is what I,
We yako ni kienyeji, tulia.
Ah,
hey
Ngoje kienyeji yako
hapana.
jamani,
Hey, wapi?
watume.
Ui.
Ndio watatuma.
Kienyeji gani? But unajua kienyeji ni expensive kuliko
Kuliko
Hiyo ni kuku tunasema watu. Sasa iko hivi. When it comes to marriage, because marriage is a lifetime commitment, sasa dating ni tunaweza achana hata kesho.
Yeah, by the
I would want to date a trophy girl ndio watu wanisifu, sawa? But ile tia kupeka watu wanasema, mzee uko na mtu wa ulapi kitu.
ile kupita mbele ya wasee. Mike, Mike huyo hapo, na nimekuona.
Exactly, unaona?
Huyo ni keki, huyo usimuache, na unajua kesho namuacha.
Exactly. Bas. But when it comes to marriage, mimi siwezi angalia, okay, naweza angalia, of course sura ni ya maana.
Sura ni ya maana.
But itakuja like a third, because first thing nafaa kuangalia tabia, Reasoning yako, sawa? And are you ready to settle? When I say ready to settle ni are you ready to be a wife? Not a girlfriend.
Unajua kuna ule manzi mwenye unampenge unaweza settle na yeye, reason capacity yake ni ndogo design yenyewe, unaweza mwachia pesa hapa aende abuy chipo.
Sasa? Exactly.
Basi ndio uko mia tu hapa.
Ama buy makeup.
Ai, ya uongo.
Wewe msi attack.
Iko.
Ama buy
Uongo.
Attack Monica.
earrings.
Pesa ya sapa haitoshi makeup bana. Makeup is very expensive.
No, it depends with your level.
Usiwekelee makeup.
Some of us were seven is atoshia makeup.
Okay. Acha tuseme tu chipo.
Unaangalia huko mbele.
Tuseme tu chipo basi.
No, kuna mtu anakulanga sapa na 10K.
Ana.
Listen.
Si ndio mwambie.
Pesa ya makeup hapana haitoshi.
Hata wacha 10K, hata 15 ndugu
Wewe
From why
yangu.
kwani unamwa chipo ni pesa ngapi?
Eh?
Chipo ni pesa ngapi?
Hey.
ana depend kuna mwitu.
Chipo ni kuanzia punch.
Makeup ni pesa ngapi?
Hey.
Chipo ni punch.
Si ndio?
Chipo mnakulanga chipo pesa ngapi?
Kwani unakulanga chipo ya pesa ngapi ndugu yangu?
Kwani mimi na wewe tunajua chipo na kuku hapa hivi KFC ni 350.
Si ndio? Kwani chipo, yani chipo pekee ni punch.
Chipo na kuku ni 350.
Hatusemi chipo tatu, hizi chipo tatu hizi. Tunasema
Chipo gani?
Chipo ni so, Sanford chipo ni so.
chipo chipo.
Chipo ni so 120 ama 150.
Okay, Mike, kwani tulikula chipo
500.
Kwani si
500 gani?
watu wanakulanga wapi?
kitu kuna kitu moja understand eh. Sisi tunasema
Kwani mnabuy chipo wapi? Ah, mnabuy chipo wapi?
Okay, basi wacha tukue basi level zao.
acha sisi tunasemaje chipo ya kula ushibe, si chipo ya kutest. Nyie mu understand.
Si chipo ya kutest.
So iko hivi.
Na sisi tunasema chipo ya podcast.
Ah, achana
Chipo ya Sanford.
mi siwezi toka hii topic ya mi siachi hiyo topic ya chipo.
Hizo chipo ni kidogo. Listen, tunasema zikiwa mingi. Listen.
Mi juu hiyo chipo ya hiyo beza ya 500 ni gani?
Mimi nataka hiyo bezi ya 500.
Mike, last time tukikula wewe ukukula chipo. Mimi ndo nilinibuy chipo ya punch.
Mimi sikulangi chipo.
Hebu nataka wasa watuambie hiyo chipo ya punch ni wapi?
Mike akakubuyia ya punch.
Si ndio?
Hey.
Okay.
Nikiamua mtu boka, imagine ni mwanaume. What can I do to my lady?
Ama Monica wana mean zile loaded fries zile ziko na sijui kuku
Listen.
Smoky, zinauzangwa hapo hivyo Pangani.
Si smoky ilikuwa different.
maybe ama
Smoky ilibai kando.
Smoky tulibai kwa njia tukitembea.
Chipo ilikuwa punch. Chipo ilikuwa punch, smoky ilikuwanga
Smoky mkabe pesa ngapi?
Smoky inakuanga 30 bob, 35.
35.
Hebu sikia hiyo ati chipo punch smoky 30.
So listen.
Smoky ni 40 bob sahi.
Smoky ni 40 bob.
Ai,
Wanatudanganya.
Sausage ni 50.
huko mnaumia.
Basi mnaumia.
Sisi mimi na buy mali benki ni 35. Si jokes.
Nawasamea.
Ile barabara. Ile barabara ni 35.
Hiyo chipo acha chipo ya punch
So this,
Chipo ya punch, ujui kula chipo ya punch.
Wanatupeleka hapo next time kwa podcast.
tutampeleka. Oje enda Ruaka, ushaenda Ruaka.
watatupeleka tutatulete hiyo chipo ya punch hapa.
Ushaenda Ruaka? Ndio tunakwambia si chipo mbili tatu za kukula useme unte.
Nyie hamshiki.
Kuja na hizo chipo, wacha mbwembwe.
Ama unabuy chipo za so 5.
Kam nazo.
Sasa umetupata.
Sasa ndio hiyo sasa.
Sasa umetupata.
Simseme hivyo. Ai.
Sasa umetupata.
Simseme hivyo.
Nyinyi ndio mko mnashika.
Mnafanya tunakaa mafala.
Oh, yani mlitaka tu tufikirie. Oh my God.
Think outside the box.
Sasa mmetupata.
Ama chipo za 50.
Ah, 50 na hapana. We are not poor.
50 hapana.
So listen, this is what I was saying.
We are not poor necessarily.
We are not poor. So then kwa semaje, when it comes to marriage, it's a different ball game.
Lakini mnakula hiyo food inaendanga wapi?
Hmm?
Eh?
Juu chipo tano si joke.
Chipo 5 sijui.
Inaendanga?
Chipo mali tu inaenda.
Kwanza Mike inaendanga?
Mimi sikulangi chipo, nilibaia huyu jamaa.
Mike akulangi chipo.
Mimi sikulangi chipo.
Na wewe ilienda?
By the way, Michael alisemanga kulangi chipo na je kula chipo.
Mimi sikulangi chipo, si jokes.
Hebu
Kula chipo?
Chipo sijui ice cream, sijui nini.
Ice cream, ice cream.
na hiyo
Mwanaume unakula ice cream.
podcast tulisema tuta actually umefanya vizuri kuleta
Nishinda hata.
Mwanaume unakula ice cream.
hiyo topic.
Ati, mwanaume unafanya
Aje.
Si une okay.
kumbavu sana. Now listen.
Ice cream.
Kwa nini vibaya?
Mi mtu mwenye atanioa get ready.
Dem akikulisha ice cream utasema hapana
Juu chipo na itakuwa tunakula kwa
Unakulaje ice cream?
ati juu mimi ni mwanaume
na ice cream.
Mimi I can buy
Ai,
sitakula.
Hadi nyinyi
chipo for a lady
kubali.
hapa.
but I cannot do that. Mimi hata as my ancestors can be disappointed in me. Nitendaje ushago kuambiwa
Hey.
Ah, no way.
Sorry, upike ugali mayai.
tunakulanga chipo? Like, hata sikulangi mayai by the way.
Mayai ya ukulangi.
Mimi sikulangi mayai. So mayai si mbaya, ni vitu kuna allergy.
Mai hadi mai. Ah, you're going too far bana. You're going
Mayai nayo ni allergy, si ati niko na
okay.
Ni venye mimi sikulangi nyama.
but chipo na
Oh, nyama nakulangi.
nyama unakulanga buda, usidanganye.
So nataka kusema mayai ni nyama.
Ni venye mimi sikulangi mboga.
Kwani watu wakiwa class ulikuwa unakaa kwa dirisha?
Ati proteins.
Yeah? Mayai ni mbaya.
Next.
So what I was saying, so when nimesema sasa when coming to settle down it's a different thing. It's a different, unataka mse mwenyewe ako ready for marriage, not just anyone. Unajua any lady is beautiful, but when it comes to settling down, that's where we draw the line. Kuna wale feminists wasemanga, oh, cannot cook for my man, anaweza jipikia juu nimeenda kazi. Wale atasema, oh, sijui mimi I cannot do this and this and this. Those ones are not ready. You look for somebody, ndio maana most of the time wanaume wanaendanga ushago kuchukua kienyeji mwenye ako ready kuwa wife.
Pia wewe wacha nikwambie,
Unaenda ushago kwa nini?
I also think
hakuna idea mbaya kama hiyo. Hakuna idea mbaya kama hiyo.
Kama gani?
Tunatoka hapo unaenda ushago kuchukua kienyeji.
Unaenda ushago.
Wewe Dani, wewe vienyeji pia huko wameweza kuja tu
Alafu
Wapi?
mtengeneze.
hao ndo wenye sasa kama grandmothers ndo watarecommend huyu ndo mzuri, huyu ndo atakupikia chakula mzuri, ndo atakutengenezea, atakutreat kama husband.
Bas. Me want when I settle down, I want to settle with the wife, not a girlfriend.
But I get your point.
I want to settle with the wife.
I get your point hiyo ya nini.
kuanga sijui aje.
But na get your point yake ya kutuangalia kwa kutuangalia sura.
Personally, me a man who tells me ati tutakuja hapo alafu bills ni 50-50, that's a red flag.
Exactly.
That's a red flag.
Exactly.
I can't be with such a man.
Exactly.
Tumalize.
Wacha nikuje nijiamulie mimi nataka kulipa bills. Ama nikuje nione yenyewe I am very useless in this house. Let me now be getting shopping, doing this and doing that. But ati a man tukue 50-50.
Nyinyi ni ma roommates.
Mi sijaiona hivyo kwa mama yangu.
Hiyo ni roommates.
Haiwezi, haiwezi.
Haiwezi.
Hiyo ni roommates.
Yeah, so guys, I think
Hiyo ni roommates.
What about 75 15?
No.
75 haiwezi.
75 20 75
Wacha
Sikia,
25.
nikwambie the reason mbona nimekuleta hapo ni juu I'm here to provide.
man, you are born to provide.
Ama
Exactly.
Unataka tufanye hivyo ndio uanze kunidharau?
Ati nilikubaiaga socks.
haiwezi kuwa 95.
Ati nilikubaianga socks kwa nyumba. Wewe unajua msichana, Mike, unajua msichana na wewe unajua msichana vizuri.
Ati nilikubaianga. Unajua?
So kwako haiwezi kuwa
Msichana ni mtu mwenye anaweza kubaia nini? Kijiko kwa nyumba na hadi na kutangaze.
Na kutangaze.
Nasema alikuspoil. Listen.
Alikuspoil na kijiko.
Mwanaume ni mtu mwenye atakulipia fare ya Uber, alafu akwambia ati I did everything for you. Wewe shuka.
No, we don't say that. We don't say, we don't.
You did not do anything for me.
Ushaona ule mwanaume?
No, we don't. We do not do that.
actually wanaume wasemange
Ushaona ule mwanaume mwenyewe?
Ati after
Men are good people.
Wacha Uber.
everything.
No.
Where?
We don't do that.
Wacha Uber.
What?
Ushaona ule mwanaume anakuitanga my queen. Ukimuitisha punch, blackout.
Hakuna kama wewe unaharibiwa wanaume kwenda huko.
But hakuna.
Utakuja men's conference. But what I know, men, they don't put a price on what they do to a lady. We don't even do, even we don't even remember most of the times.
Not all men.
Because that is our kwani what men?
Not all men. Sema not all, sema some men.
Kwani who are those men?
We sema some men.
You have met a man who anafanya hivyo?
Mwenye alisema 50-50.
Eh.
Na mwenye alisema I have done everything for you.
That's
We?
na ni 50-50.
Mi hata hiyo 50-50 sifanyi.
a queer man. Because men,
Inafaa kuwa 100-0.
acha nikwambie, mimi nasemangaje, as a man, don't expect anything from a lady.
Unanipeleka vacation, mi napiga picha.
Thank you.
Unalipa rent, mi naishi kwa hiyo nyumba.
Sawa.
Yeah.
Yeah, but then inafai, but inafai kuwa hivyo.
Tumeelewa hizo masharti,
As a
That is the
but inafaa kuwa
man,
main reason mbona nimekuoa.
hivyo tu. Yeah.
you are the sole provider.
Yeah.
Yeah.
Lakini musemangaje, if a man has to do everything, a provision 100%, pia wewe pia be the wife. Be a wife 100%. Kila mtu ona.
Nakupikia. Hata ukiniamsha saa 9 ya usiku cook.
Kuna mwanaume, kuna wasichana, kuna wale wasichana.
I will cook. Mi nasemanga, but then mi husema, if a man, if women say I can't cook for my man, tukikaa na madam si tunaambiananga mi by this siwezi pikia chali.
Nyamaza.
Wakisemanga hivyo mimi I shut up. Because when I go home, when I go to that house, if my man wakes me up at 3, I will wake up, squeeze oranges for fresh juice, cook, serve, wake him up akule. Wakisema hapo they cannot, mimi I shut up.
Please, editor, play that on repeat. That's how it's supposed to be.
I hope wamesikia, wamesikia.
That is how it is
I shut up.
I think
supposed to be.
Yeah.
tumalizie tu hapo venye Monica.
I shut up.
Mimi hata sina kitu ya kusema.
I shut up.
Umesema nini?
Nimesema when a man, when saa 9 ya usiku, babe, I'm hungry.
Asubuhi saa ngapi? Unafanya nini?
I just wake up without, I cook and I wake him up.
Bas. Exactly. Exactly.
Wasichana. Mimi kwanza mwenye ni venye bado sijapata mtu wa kuoa.
Because one thing before tumaliza, before, one thing I know ni wasichana utaka mwanaume ana provide 100%. They want a 100% man and they come in halves.
Na hiyo, yeah. No, skiza, mimi when you're doing hiyo nimekusahau kusema, I will do that if you're doing things for me.
Ati Exactly.
If you're coming through for me, me I will come through for you.
Exactly.
Hata unipigie simu saa 9 ya usiku. Nimeweka kile ya mtu DND, lakini wewe sijakuweka DND. I can pick your phone call. These men, anything can happen. Sasa prepare.
Men are good people. But sasa, exactly, nasemanga, on as a man, like we are raised to provide for a woman. Like sisi kwetu, I'm a Luhya. Luhyas, you must provide. Hakuna mluhya wewe kuna mwanamke at 50-50.
Okay. Hata si Mluhya tu peke yake.
Hata huwezi rudi home.
As in kama wewe ni mwanaume na unaweka una mwanamke, shame off.
So shame on your head. Shame on your ancestors. Shame on your
Hata una akili.
No comment.
In fact hauna akili.
See
No comment.
Yes.
you.
We love you so much. Thank you. Support us kama kawaida. Tunawapenda.
Bye bye.